Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako, maana unazidi kutukumbusha namna gani yatupasa kuenenda katika ulimwengu huu. Tunalitukuza jina lako takatifu, maana hakuna mwingine kama wewe. Uhimidiwe milele yote katika jina lako takatifu. Amina. Kweli katika kupanda, chochote kile utakachopanda ndicho utakachokivuna. Lakini pia iwapo utapanda uharibifu, manake utavuna uharibifu. Lakini utakapopanda wema, utavuna wema. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu kwa pamoja katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Amina. Mungu wetu hadhihakiwi. Tusijidanganye tukafarijiana. Katenda uovu ukisema mimi na katika hili niko sawasawa na mbingu nitaiona, au wakati huu muda wangu bado, wakati ukifika basi nitaacha uovu. Ni kudanganyika, ni kujidanganya, ni kumdhihaki Mungu. Mungu wetu adhihakiwi. Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Galatia, Mtume Paulo anasema na Galatia, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Huyu ni Mungu aliyetuumba, ni Mungu aliyeumba ulimwengu, ni Mungu aliyeumba na kila kitu tukionacho katika dunia hii. Kwa maana hii tunasema ni Mungu wetu aliye hai, aliye muumbaji wetu. Nakumbushwa kwa maana ya dhihaka, tusidanganyike kwamba Mungu kuna wakati basi kwa kutenda mabaya haya nitavuna yaliyo mema. Pana, tenda uovu utavuna uovu, kitenda uharibifu utavuna uharibifu. Hakuna aliyepanda karanga akavuna marage, atavuna karanga zile zile alizozipanda. Kwa hiyo Mungu wetu hadhihakiwi. Chochote utakachokipanda katika maisha ndicho utakachokivuna katika haya maisha. Maana kama tutaupenda mwili, utapenda mwili, katika mwili huo utavuna uharibifu. Na lakini kama utapenda kutembea katika roho, kwa maana ya kwamba neno linatuambia tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Mungu wetu ni roho, tumefananishwa naye katika roho. Hata yale matendo ambayo tunayatenda ni matendo ambayo yatupasa kutenda yale yanayomfurahisha, matendo ambayo yanamtukuza, matendo ambayo yanamuinua, matendo ya roho. Yeye apataye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Matendo ya roho ndiyo yanaweza kutupeleka katika uzima wa milele, lakini matendo ya mwili yanatupeleka katika uharibifu. Yule atakayepanda uharibifu, manake katika mwili huo atavuna uharibifu na atakosa uzima wa milele. Tukiyajua matendo ya mwili kwa roho tutaishi, maana roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo yenye kutuokoa, yenye kutusaidia kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Katika roho tunaweza kutambua na kuwa ushindi, kuushinda mwili. Lakini pale tutakapofuata mwili, manake tunatenda kutenda yale ya mwili, tutaenda katika kuangamia. Mwili unatamani na tamaa za mwili ni katika kutenda yaliyo mabaya, manake unatupelekea kutamani yale ambayo mwisho wa siku yanatupeleka katika uharibifu. Matokeo yake hayatatupeleka sehemu iliyo salama. Matokeo ya mwili hata kupeleka sehemu iliyo salama, bali katika uharibifu na katika upotevu wa milele. Matendo ya mwili unaweza ukajiuliza ni kama yapi? Matendo ya mwili Kama Biblia inavyotuambia, imeainisha matendo, lakini tunayosema baadhi: hasira, uongo, wizi, ubaya wa namna yoyote ule ambao mtu anautenda juu ya mwingine, hata juu yake mwenyewe. Wengine wanajitendea ubaya mwenyewe, yaani ni ubaya bado anajitendea ule ubaya. Mtu mwenye chuki, njia mbaya za namna yoyote ile kama uasherati, uzinzi, uchawi, matendo yote mengine ya aibu. Haya yote ni matendo ya mwili ambayo sehemu yake yanakupelekea katika uharibifu. Ni matendo ya kukimbia kabisa, wala kutokuwa na ushirika nayo. Lakini haya yote tutayajua, tutayaweza, tutayashinda katika Roho. Maana neno linatuambia tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Lakini kwa kuongozwa na huyu Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, basi atatusaidia, atatuisha upya, atatutengeneza upya ili tuweze kutembea katika kuyatenda matendo ya Roho, kuvaa utu upya, kubadili utu wetu wa ndani, kumwomba Mungu aweze kutubadilisha utu wetu wa ndani, kufanywa upya. Maana Mungu wetu aliyetuumba ni Mungu wa haki na wa utakatifu ule ulio wa kweli, sio wa maneno bali wa matendo. Matendo yetu yadhihirishwe, yadhihirike mbele za Mungu katika maisha yetu, kwamba ninapotenda ninatenda yaliyo mema, si kwa kusema tu, bali ni kuishi yale yaliyo mema na kuwa kioo katika maisha ishio. Matendo ya Roho tunaweza tukajisema ni matendo gani ambayo tunamaanisha hapa? Tunaongelea kuwa wa kweli, kuwa watu wema, utu wetu wa ndani kubadilishwa kabisa, kufanya kazi iliyo sahihi na kwa bidii, tusiwe wavivu. Tuache uovu, uovu usitoke katika vinywa vyetu, vinywa visiwe vinywa vya matukano, vinywa vya usengenyaji, vinywa vyenye kunena uongo, kusameana, kuwa na upendo, kuishi kwa amani, kutenda yaliyo mema, kuombeana. Haya ni matendo ambayo yanatusaidia, yanatujenga katika roho. Lakini pia tunasema Biblia inatuambia anachokipanda katika roho tavuna uzima wa milele. Unapopanda utu wema ndani yako, unapopanda upendo ndani yako, kile ambacho umekipanda ndani yako ndicho utakachokitoa hata katika wale wanaokuzunguka. Lakini hakitaishia hapo, hiki kitakupelekea katika uzima wa milele. Hivyo tunautamani ule uzima wa milele. Tunatamani tusiwe kwazo kwa wengine, bali tukawe baraka kwa watu wengine, kuacha uovu na uharibifu wa namna yote. Wengine wamekuwa ni hatari hata kwa jamii iliyowazunguka kwa sababu ya yale matendo ya mwili. Anaogopwa na kila mtu, jamii inamtenga kwa sababu ya maisha ambayo ameyachagua, aliyopanda katika mwili wake. Matokeo yake yakawa ni uharibifu, uharibifu kwake, uharibifu kwa familia yake, uharibifu katika jamii inayomzunguka. Mungu wetu hajatuumba katika kuwa watu wa namna hiyo, bali ametuumba katika haki, na utakatifu wa kweli. Ni kwa kuomba Mungu neema yake ikawa juu yetu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikafanya kazi, tukauishwa upya na kuondolewa kila aina ya ubaya ndani mwetu, tukatengenezwa upya, ule utu wa ndani ukabadilishwa na kufanywa upya, kuondolewa kila aina ya uharibifu ambao unatenda kazi katika mwili, kufanya yale ambayo yanatusaidia, yanatuongoza, kupanda yale yaliyo mema ndani ya mioyo yetu, kupanda ule upendo ndani ya mioyo yetu. Tunapopanda hivyo, manake tutavuna yaliyo mema, lakini pia tutaelekea kutafuta na kufikia ule uzima wa milele. Lakini tutakapopenda uharibifu, manake ni kwenda katika uharibifu, maangamizo, lakini zaidi ya yote kuto kufikia uzima wa milele na kuishia katika moto wa milele. Nasi tunahitaji kuenenda katika ule utakatifu, kumtafuta Mungu katika haki, kutenda kazi njema, kuwa na maisha ambayo ni yanatupelekea kuwa wavunaji wa roho na kutusaidia kuelekea ule uzima wa milele. Njia zetu zikawe baraka, njia zetu zikampendeze Mungu wetu. Tusiwe watu wa dhihaka, tukijua kwamba wakati umefika, wakati wa kuelekea katika maisha yetu ya umilele. Hatujui siku wala saa, ni wakati wote kuwa tayari kuishi maisha yaliyo matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Maana neno linatuambia tusidanganyike, usije kujidanganya kwamba mimi bado huu wakati si wa kwangu, ngoja nifurahie maisha.
Utaenda katika uharibifu. Pale ambako unajiona kwamba muda wangu bado na wakati wa kustarehe, bado na wakati wa kuyatenda yale ya mwili, bado na wakati wa kujivuna, bado na wakati wa kufanya yale ambayo yanakupelekea katika uharibifu, ni kujidanganya, lakini ni kumdhihaki Mungu. Neno linasema tusidanganyike, Mungu wetu hadhihakiwi. Mungu wetu hadhihakiwi. Mungu wetu hadhihakiwi. Ni Mungu mwenye kutenda iliyo haki, maana katika yale tutakayotenda, yale ndiyo tutakayoyavuna. Ukitenda uharibifu, utavuna uharibifu katika mwili huo, bali ukitenda yaliyo mema, basi ni katika roho tunapopanda yale yaliyo mema, tutavuna uzima wa milele. Bwana Yesu, nakushukuru na kukutukuza milele yote. Tujalie neema na nguvu na uweza wako Bwana, ukatawale maisha yetu, maana umesema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu, tuongoze katika kutenda yaliyo mema, tukashinde yale ya dunia, tukashinde yale ya mwilini, bali Bwana Yesu tukatende yale yaliyo mema yenye kupeleka katika uzima wa milele. Roho zetu zikatawaliwe nawe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amina.